Tuombe. Baba yetu Mungu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako tena kwa unyenyekevu mkubwa, tukitambua na kuthamini na kuheshimu pendo ulionao juu ya nchi yetu Tanzania. Itifaki hii Mungu inazingatia maagizo yako, sio maagizo ya mwanadamu. Umesema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza, basi kabla ya mambo yote wataka wanadamu tufanye dua, sala, maombi na shukrani kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, ili tukae kwa amani na utulivu kama maagizo yako. Sante kwamba Mungu Tanzania tumeyazingatia kama taifa kabla ya jambo lolote. Baba, tunapenda kufanya sala, dua kwa ajili ya Watanzania wote wanaopitia vipindi vigumu sasa hivi katika nchi nzima ya Tanzania. Mungu wa rehema, pate kuwaponya, pate kuwafariji. Tunaendelea kutambua, tunaweka wafalme katikati ya jamii. Umetupa kiongozi, rais wetu mwenye imani kubwa katika nchi ya Tanzania, mwenye imani kubwa katika dunia. Tunakushukuru Mungu. Angeweza kuwepo taifa lolote, lakini kupendeza kumweka katika nchi ya Tanzania. Na tumekuona Mungu ukitenda mambo makubwa katika taifa letu kupitia mtumishi wako rais wetu. Tumeona maendeleo. Yesu, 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 asante. Yatende yote, yafanikishe yote uliyoweka ndani ya moyo wake wa Tanzania. Mwaka huu tukaone raha, tukaone furaha kama rais wetu anavyoona furaha, anavyoona raha. Juu ya yote ishangaza dunia. Anaamini rais wetu, anaamini kwa dhati kwamba waweza kuiponya tena Tanzania. Uliponya mwaka 2020 kwa imani kubwa alionao kwako, alionao kwa neno lako. Ameamini kuwa hata mwaka huu unaweza kuiponya tena. Hiyo ni imani ya kibiblia. Mfalme Daudi alijungeza kumwokoa tena katika mkono wa Filisti baada ya kumwokoa katika makucha ya simba na dubu. Hakika tena Mfalme Daudi, ukaiokoe tena Tanzania kwa imani ya rais wetu, akiwepo hata mtu mmoja mwenye haki hatafuta uaminifu. Kwa neno lako umesema utaisamehe nchi hiyo, utaiponya nchi hiyo. Mungu usiyebadilika, achilia furaha tele kwa Watanzania katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante Mheshimiwa Rais. Anayefuata sasa ni Padri Richard Kamenya, kasisi mkuu wa kanisa la Anglican Dar es Salaam. Dakika 2 tafadhali.
Na tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 14 na 15 tunaona maandiko ambapo Mungu alimwagiza Musa achague watu 12 kutoka katika kabila la Israeli waende wakaipeleleze nchi watakayoiendea. Waliporudi wale 12 walitoa taarifa za kukatisha tamaa, lakini Yoshua mwana wa Kalebu bado alikuwa na taarifa za matumaini juu ya taifa la Israeli. Asante kwa ajili ya rais wetu katika hali na upepo unaopiga hapa duniani na Tanzania pia, bado amesimama na ujumbe wa matumaini. Asante kwa Yoshua mwana wa Kalebu, rais wetu. Zaidi ya yote tunazidi kushukuru kwa ajili ya ziara yake katika mkoa wa Dar es Salaam na uzinduzi wa miradi mbalimbali ambayo inakwenda kwa faida kwa jamii ya mkoa huu wa Dar es Salaam.
Basi Bwana Yesu, tunaiweka wakfu miradi hiyo mikononi mwako, naye pia tukizidi kuendelea kumwombea afya, hekima na busara katika kuliongoza taifa hili. Katika jina la Yesu Kristo tunaombea pia wasaidizi waziri mkuu na makamu wa rais, ili nao wakapate kuweza kufanya kazi sawa sawa na moyo wa rais wetu. Basi Bwana Yesu, tunayatenda haya kwa sababu ni amri yako, ulisema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Tunaomba kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana. Naomba tuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa makofi mengi na vigelegele.
Dar es Salaam oye! Dr. John Pombe.